Eti mwalimu, si tulikuwa matumbili?
Hey, labda nyie na familia yako ndo mlikuwa matumbili. Wewe unajua tumbili walivyo?
Sasa mimi siliambiwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani.
Sasa ni nyani au tumbili?
Kumbe kwani Adamu na Eva ndo walikuwa nyani?
Kwani nyani na Adamu na Eva nani wa kwanza duniani?
Sasa hapo we si ndo mwalimu?
Mimi ni mwalimu ndio maana nikauliza. Adamu na nyani, nani alikuwa Eva hapo? Kwanza mimi na nyie, nani anafaa kuuliza maswali? Hivi jamani, mbona mna adabu nusu? Hebu tusiingiliane kwenye swaumu jamani, sije nikashika mtoto wa mtu nikammezesha vumbi hapa nikaenda kumalizia mfungo jela. Hebu msiniulize maswali.
Sasa mwalimu, wewe umesema tuulize afu na tuogopesha, tunaogopa kuuliza sasa.
We maswali yako yote kama umekatwa kichwa.
Basi mwalimu, nauliza la mwisho. Eti mwalimu, watoto tunaruhusiwa kutumia kinga?
Hivyo si mtoto mdogo kabisa. Nikiamua ni ukatekate, nikupike, nikule, nikumalize, sina kumaliza kwa siku moja. Hivyo unajua upana wa swali lako? Hao umeanza kushanduka na wafanyakazi wa kwenu, kwa kinga ya nini we kitufe? Umelaaniwa.
Mwalimu samahani.
Hapana.
Mwanangu hajalaaniwa. Za wako umwambie kalaaniwa.
Hebu mzazi subiri, hebu mzazi subiri kwanza, mzazi subiri.
Mwalimu mkuu unamsikia unasikia alichoambia mwanangu?
Mwalimu Yombo, nakuomba nje mara moja. Hivi Yombo, kuna mzazi kaja bahati mbaya shuleni, afu asikia unaombea hivyo mwanae. Hivi ndo kauli gani hizo?
Alafu ndo kafunga jamani, si bora unywe maji.
Hiyo gauni iambie nyamaze. Sasa nitaongea baada ya jaribio. Nifateni. Haya Kitufe, uliza swali lako.
Watoto tunaruhusiwa kutumia kinga?
Kwa sababu gani?
Sisi hapa uje mwalimu, tunaenda kwenye ile michezo ya kujificha ile ya baba na mama. Sasa.
We Kitufe, unaongea nini?
Acha laana ijioneshe. Mnaulizana mtoto anaharibikia wapi? Kumbe unamuacha kutwa nzima hujui kaenda wapi. Kumbe wameenda kufundishana kujificha walipotokea wakiwa wadogo. Akifika miaka 18 huyu utamwambia nini kuhusu kuvaa kinga? Kashazoea mijumba mibovu waziwazi huko, ataoa huyu?
Mwalimu Yombo, mzazi kaija ripoti ya Kitufe.
Hata asingehangaika. Mwanao kashika nafasi ambayo ni yake peke yake. Yaani sio ya mwisho, ila ni ya mwisho kabisa, yaani ni ya mwisho mpaka mwisho. Yaani mpaka unajiuliza ukiacha sifuri, kuna sifuri gani mpya nimwekee hapa? Yaani hata ukimcholea masikio hatusikia. Hata ungesema mzazi wewe nipige picha nikutumie matokeo yake WhatsApp, na uhakika angekumalizia bando. Bali ya somo la Kiswahili kavuka anaogelea kafa maji ya shingo mpaka jina kaangalizia. Hisabati kajaza vile vile, yani vilivyoandikwa, hajaongeza namba zake. Yani unamuuliza swali na yeye anakuuliza swali hilo hilo. Huyo mtoto au mfuko wa dhambi?
Mwalimu punguza ukali wa maneno.
Ukali wa maneno alianza yeye, akanambia au ninywe maji, lakini nimemsamehe. Si alianza yeye. Naombeni mniache niendelee na kipindi. Ripoti lipo ofisini, nitampa mwanao akuletee mahangaiko yake. Au subiri nimalize nikufuatie. Yaani umehangaika na mausafiri kushika bomba kuja kuchukua majibu ya pressure.
Yombo, endelea kufundisha. Mzazi utamkuta ofisini, mletee ripoti. Nawe Kitufe, mwalimu akimaliza kufundisha njoo naye ofisini.
Sawa mwalimu.
Mwalimu Yombo, utatukuta ofisini.
Haya, na wewe mwingine unakaa mbele ila akili imekaa nyuma. Unataka kuuliza swali gani?
Eti mwalimu, mimi naweza kushika mimba?
Ya nani? Hivi mmewahi asubuhi mlikuwa mnafanya nini? Mbona wote mna akili sawa? Mtoto azae mtoto, naye atamlea mwenzake.
Basi.
La kwenda kwenu, tutaukatia nauli tukurudishe ukalime. Ukiendelea na hizi akili tutakupika supu siku ya graduation. Yaani utamaliza graduation na mimba 8.